Harmonize ni mtu ambaye anaaminika sana kwamba yeye ni mtu wa nyama nyingi, chips kidogo, nyama nyingi sana na pilipili kidogo, chumvi ikolee kwenye nyama, sijui unanielewa. Yani ni mwanaume ambaye anapenda wanawake mashallah, wanawake ambao huku nyuma wamejaza kidogo. Sasa weekend hii kumekuwa na maneno sana kuhusiana na mahusiano yaliyopo kati ya Sanchi World au Suraya, anaitwa Suraya World au Sanchi World kama ambavyo tulikuwa tumemzoea mara ya kwanza, na Harmonize. Na hii ni kutokana na kila alichokuwa anakiimba Harmonize kwenye show yake ambayo alifanya kwenye moja kati ya klabu huko Tegeta if I'm not mistaken. Watu wanajiuliza kuna nini kati yao, kwa sababu imekuwa kama ni ghafla bin vu kuona Harmonize anasema mzigo wa Sanchi World ataubeba, na msalaba wake, I mean, msalaba wake nitaubeba hivyo. So Sanchi World kuna siku alipost a video akiwa anacheza and then alikuwa anafanya promo ya biashara tu and then akawa ametumia wimbo wa Harmonize, Kidedea, ndo wimbo mpya kutoka kwa Harmonize. So watu wakasema kuna nini kati ya Harmonize na Sanchi World? Lakini haikuwa issue sana, watu wakaanza Harmonize na Sanchi, Harmonize na Sanchi. Sasa aliyekuja kumaliza mchezo ni Harmonize mwenyewe baada ya kwenye show yake kumtaja Sanchi World. Sanchi hajasema chochote mpaka sasa hivi. Lakini watu bado wanajiuliza nini kinaendelea kati yao. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry na niko hapa na ndugu zangu Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Jesus Sound. Yes, Jesus Sound na wao niko nao hapa kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unahitaji kukipata. So, issue kubwa ya msingi ambayo nimekuja kuizungumzia hapa ni kuhusiana na kile ambacho Harmonize alikizungumza kwenye show yake kwamba na msalaba wa Sanchi ataubeba. Sanchi tunayemfahamu ni huyu ambaye sasa hivi anaitwa Suraya. Suraya, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Sanchi. Lakini nilikuwa napita kwenye ukurasa wa Instagram wa Sanchi ambaye anaitwa Sulaya. Sulaya yeye anasema it's okay to look stupid. Anasema the biggest success habit is being willing to look stupid. Yani mafanikio makubwa, tabia ambayo ni mafanikio makubwa ni kuwa sawa, kukubali kuonekana mjinga. So sasa hivi watu wanaweza wakamwona Sanchi, mimi sasa ndo najikuta na tafsiri, Sanchi na Harmonize, huyu Sanchi si ali slim akabadilisha dini akawa Muislam swafi na mavazi na nini. Sasa imekuwaje na Harmonize? So nyinyi mnavyomwona mjinga na nini na nini, yeye anasema it's okay, yani the biggest success habit is being willing to look stupid. So Sanchi World hajasema chochote, lakini hii caption yake ni kama amejibu baada ya ile show ya Harmonize ya juzi ambayo alikuwa amemtaja Sanchi kwamba na msalaba wake nitaubeba, msalaba wa Sanchi. So the biggest success habit is being willing to look stupid. What do you think baada ya kuona hizi drama zote zinaendelea? Though Sanchi sio mtu wa drama kabisa kabisa, yani sio mtu wa drama tangu nimemjua mimi, naonaga anaishi maisha yake na nini, lakini sio mtu wa utamwona kwenye my interviews sijui anamzungumzia nani nani. No, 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 that's not Sanchi. So una lolote linapita kichwani, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry.